Haya, sasa zawadi ya pili ni ng'ombe. Sisi Wagogo hapa ni wafugaji na tunaona ng'ombe kitu hai ni zawadi ya thamani sana. Kwa hiyo ng'ombe yuko pale na kama unavyoona ni mpole. Sasa niseme tu kidogo kuhusu ng'ombe yule. Ng'ombe huyu anaitwa Mariamu. Bwana asifiwe. Jina lake anaitwa Mariamu na hilo jina ni la Kianglikana. Wenzetu wa RC wanasema Maria, sisi Anglikana tunasema Mariamu. Na hilo jina hatujabatiza sisi, amekuja nalo kutoka ukoo alikokuja. Kwa hiyo anaitwa Mariamu. Lakini ng'ombe huyu tumemnunua Kenya. Tumeagiza kutoka Kenya kwenye shamba linaloitwa Demaka Gethunguri kupitia agent ambaye ni Mwayovela Farm wa hapo Msalato. Aina ya ng'ombe ni Friesian Pure Pedigree. Ana mimba ya miezi 8 na matarajio ni kujifungua tarehe 6. Tarehe 6 mwezi wa 9 ndio matazamio. Na atakapozaa tumeambiwa kwa siku ataanza na kutoa lita 28.
Na nimeambiwa Mariamu ana mimba, ni mjamzito. Matakwa yangu azae mtoto wa kike, lakini nadhani Bi Mariamu anaenda kumzaa Isa. Sasa akipatikana Isa, yani Yesu, itabidi nirudi unielekeze Baba Chilongani nimfanyeje? Itabidi nirudi nipate maelekezo. Maana Mariam si mama wa Isa. Kwa hiyo akizaliwa Isa itabidi nirudi kwambie baba, huko kuna Isa, tunafanyaje sasa? Yesu amekuja. Lakini nadhani hata kwa yule tunayemsubiri, huyu mwingine mwingine tu. Sasa baada ya kusema
Nukta TV,